Mlipuko wa kipindupindu katika jela ya Kodiaga unakisiwa kuanza baada ya mfungwa mmoja kupata dalili za ugonjwa huo na kukimbizwa katika zahanati ya jela hiyo. Inahofiwa kuwa alikuwa ameshaambukizwa alipoletwa. Siku moja baadaye, ugonjwa huo ulikuwa tayari umeshasambaa.
Another 34 were taken ill also with the same symptoms, and they were given medication.
Hali ambayo imesababisha hatua za dharura kuchukuliwa, ambapo wafungwa wote na wanaofanya kazi katika gereza hilo wakipata madawa ya kuzuia maambukizi.
The prisoners move out, in and out, in and out. Some come from courts, may have come from home, and we cannot know exactly who may have come with the
Idara ya magereza sasa ikihitajika kuchemsha maji ya kunywa kando na kutia dawa kama njia moja ya kuzuia maambukizi zaidi. Kusambaa kwa ugonjwa huo kumewafanya maafisa wa afya katika kaunti ya Machakos kufunga mikahawa 17 katika eneo la Kangundo. Baadhi ya mikahawa hiyo haikuwa na vyoo huku baadhi isitimize masharti yaliyowekwa.
Hotels and butcheries to provide at least 2 utensil washing facilities. Provisions of hot water system are must. Provision of boiled water for drinking, availability of clean sanitary facilities, paints applied to be bright in color.
Waziri wa Afya Dr. Cleopa Mailu hata hivyo anasema kuwa idadi ya maambukizi imepungua kutoka watu 60 kila siku hadi watu 35 kutokana na tahadhari kutangazwa na mikakati ya kuzuia ugonjwa huo kuenea. Hatari kubwa ya maambukizi inakisiwa kutokana na maji. Zaidi ya tembe 50,000 za kusafisha maji zimetolewa. Haya ni huku hoteli ya Jacaranda jijini Nairobi ambayo iliagizwa kufungwa bado ikiendelea kutoa huduma. Vituo 6 vya kuwahudumia walioathiriwa vinaendelea kutoa huduma hiyo jijini Nairobi. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.